Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, si jina la mtu awaye yote, bali ni jina tukufu, jina ambalo kwalo wanadamu tumepewa kuokolewa kwalo. Hili ni jina la Yesu. Leo ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Januari 25 mwaka 2024. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango, leo tunasoma Isaya 63. Katika masomo haya leo tunaenda kujifunza somo la nne ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, somo linalosema Bwana anasikia na kuponya. Na katika siku hii ya Alhamis tutaenda kujifunza mada ndogo inayosema msaada toka patakatifu. Mwandishi anasema soma Zaburi sura ya 3 aya 4, Zaburi sura ya 14 aya 7, Zaburi 20 aya ya kwanza hadi ya 3 na Zaburi 27 aya 5, Zaburi 36 aya 8, Zaburi 61 aya 4 na mwisho ni Zaburi 68 aya 5 na 35. Anasema msaada unatoka wapi katika mafungu haya? Wazo la kimbilio na msaada wa kiroho na kimwili linaonekana hasa katika muktadha wa patakatifu. Patakatifu ni mahali pa msaada, pa usalama na pa wokovu. Patakatifu panatoa hifadhi kwa wenye taabu. Mungu anawalinda yatima na wajane na anawapa watu wake nguvu kutoka katika patakatifu pake. Wakati tokea Sayuni ukamilifu na uzuri Mungu amemulika. Zaburi sura ya 50 aya 2, hukumu za Mungu za haki zinatangazwa na baraka za Bwana zinatoka. Zaburi 84 aya 4, Zaburi 128 aya 5, Zaburi 134 aya 3. Mahali pa kimbilio katika patakatifu panapita usalama unaotolewa na mahali pengine popote ulimwenguni, kwa sababu Mungu anakaa binafsi ndani ya patakatifu. Kuwepo kwa Mungu si hekalu tu kama jengo imara, kunatoa usalama. Vivyo hivyo, mlima anapokaa Bwana, mlima Sayuni, unapita milima mingine, ingawa wenyewe ni mlima wa kawaida. Zaburi 68 aya 15 na 16, Isaya sura ya pili na ile aya ya pili. Kwa kuwa hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ile ya 4 aya 15 na 16. Mwandishi anauliza swali hili, anasema ni kwa njia zipi mafungu haya yanafanana na kile mtunga Zaburi anachosema kuhusu patakatifu? Utakatifu wa patakatifu pa Mungu unamsukuma mtunga Zaburi kukiri kwamba watu wote ni wenye dhambi na hawastahili kabisa fadhila za Mungu. Na anadai kwamba ukombozi unategemea uaminifu na neema ya Mungu pekee. Zaburi sura ya 143 aya 2 na aya 9 hadi ile ya 12. Hakuna kitu ndani yetu kinachotupa ustahili wowote mbele za Mungu. Ni pale tu watu wanaposimama katika uhusiano sahihi na Mungu kupitia toba na kukubali neema ya Mungu na msamaha, ndipo wanaweza kusihi kwa ajili ya uhakikisho wa Mungu wa ukombozi. Huduma ya patakatifu iliwakilisha wokovu unaopatikana katika Yesu. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hili ni somo la 4 ambalo ni katika robo ya kwanza ya mwaka 2024. Leo tumejifunza mada inayosema msaada toka patakatifu. Ikiwa Bwana ataruhusu, tukutane tena kesho katika kujifunza zaidi.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amen.